من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika mfululizo wa darasa zetu za IJUE Nahjulbagha, na tukiwa tukizungumzia wasia wa Amirul Mu'minin pale alipokuwa akiwahusia watoto wake Al-Hasan wal Hussein alayhim assalam katika usia namba 47 katika sehemu ya wasaya na rasail katika Nahjulbagha. Tunaendelea na wasia huu baada ya kumaliza nukta ya kuwahusia masuala mazima ya Quran na kusema kwamba Quran lazima ifanyiwe kazi. Akaendelea na swala na akasema kwamba ndiyo nguzo ya dini, kutilia nguvu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-salatu imadu ddin man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din, kwamba swala ni nguzo ya dini. Yule ambaye atasimamisha swala atakuwa amesimamisha dini, na yule mtu ambaye ataiacha sala, ataipuuza swala, mtu huyu atakuwa amevunja dini. Na ndio maana ikasemwa katika maneno mengine ya Bwana Mtume, alfarqu baina almuslim walkafir tarku sala, tofauti baina ya Muislam na asiyekuwa Muislam ni kuacha swala. Hapa ndo naona uzito mkubwa juu ya jambo zima la kusimamisha swala. Na ndio maana hata katika Quran wale watu wa motoni swala watakaloulizwa jawabu lao watasema kwamba sisi tumeingia motoni kwa sababu tulikuwa hatuswali. Pale watakapoulizwa ma salakakum fi sakar qalu lam nakum minal musallin, wauliza kitu gani kimewaingizeni katika moto wa sakar, katika jahannam, kitu gani kimewaingiza? Watajibu kwamba nahnu, sisi tulikuwa hatuswali, tulikuwa hatumwabudu Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba kuna uzito gani katika swala zima la kusimamisha swala. Leo hii ni jambo la kushangaza kwamba kuona kwamba azana inaaziniwa na vijana wamekaa mabarabarani, mabarazani, wanacheza mabao, wanapiga soga, hawana habari kama huu mlingano ni wa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Huwezi kumtofautisha kijana wa Kiislamu na alokuwa si wa Kiislamu. Hana habari kwamba hii swala ni kwa ajili yake kama Muislamu. Kwa hiyo ni wito wetu kwa vijana, kwa Waislamu kuipa umuhimu swala. Swala si jambo la lele mama, jambo la mchezo. Natakiwa liswaliwe kwa uangalifu na lipewe haki yake kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyozungumza katika hadithi kwamba ni nguzo ya dini. Kwa hiyo tunatakiwa tuisimamishe kama inavyotakikana. Amiri al-Mu'minin akaendelea katika wasia wake pale aliposema, wallah Allah fi baiti rabbikum, na kuhusieni, akiwahusia watoto wake Al-Hasan wal Hussein, na pia akituhusia sisi Waislamu, na kuhusieni juu ya nyumba ya Mola wenu, akikusudia Al-Kaaba, akikusudia Makka, kwenda kuhiji, kuiangalia. Kwanza kwenda kuhiji kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo, na vile vile kuiangalia, kuitunza, kuifanya sehemu hii ni nyumba ya amani, ni nyumba ya kukimbiliwa na watu. Allah Allah fi baiti rabbikum la tukhluhu ma baqaitum, musiwache pindi mupo duniani, musiwache, musiache hivi hivi. Na sisi Waislamu tunahusia kwamba tusiache Maka, tusiiache Kaaba tukufu. Fa innahu in turika lam tunadharu, pindi mtakapoiacha nyumba hii haitoangaliwa. Kwa hiyo hapa Amiri al-Mu'minin anataka kuonesha umuhimu gani juu wa nyumba hii. Nyumba hii ina umuhimu gani kwa Waislamu, na wito wetu kwa Waislamu wote kwamba wale ambao wote wenye uwezo kwenda kuhiji, na vile vile kwa wale ambao wasimamizi wa nyumba hii kuipa nyumba hii haki yake kama ilivyokuwa, kwamba ni nyumba ya amani, nyumba ambayo watu wakienda pale wanakuwa huru kufanya ibada zao. Lakini maasafu shadid, leo hii nyumba hii imekuwa si sehemu tena ya amani. Leo hii mahujaji wanaokwenda kuhiji Maka, yani mtu mpaka akimaliza hija yake na kurudi salama, kwa kweli anashukuru Mungu. Imekuwa ni jambo la kawaida kwenda hija ukasikia mamia maelfu ya watu wamekufa au maudhi yanayofanyika. Mwingine anakusudia ibada ya kwenda kumzuru mtume wake, anaambiwa hapa ni shirki, hapa ni bida, hapa usende. Au mwingine anataka kwenda kufanya ibada sehemu, kiasi kwamba watu wamekuwa hawana uhuru, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtume wake Nabiyullah Ibrahim ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kwamba waite watu, adhin fi nnas, walinganie watu katika ibada ya hija, yaatuka rijalan, watakujia hapo, watakujia wanaotembea kwa miguu na wale ambao wanakwenda, wale watakaokuja kwenye vipando, wote watakuja huko, watakuja katika sehemu hii. Min kulli fajjin amik, wakitoka sehemu mbalimbali za dunia. Watakuja kufanya nini? Kushuhudia yale mambo yaliyokuwako pale. Watakuja kushuhudia yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka pale. Watakuja kushuhudia Kaaba, watakuja kushuhudia mambo manafia lahum, mambo ambayo yatakuwa na manufaa na wao. Lakini vile vile ni sehemu ya amani. Nabiullah Ibrahim akaiombea dua, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye nyumba hii Al-Kaaba, ambayo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu ya mwanzo ya historia, kwamba ni nyumba ya amani, ni nyumba ya utulivu. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wasimamizi wa nyumba hii waiendelee kuifanya nyumba hii ya amani, kuondoa haya matatizo yanayojitokeza katika nyumba hii. Hizi itikadi ambazo hazihusiani na pale ziondolewe. Wanaokwenda katika nyumba hii ni watu wenye itikadi tofauti na wote ni Waislamu. Kwa hiyo kama mtu itikadi yake kufanya ziara ni katika moja ya mustahabu, aachiwe akafanya ziara, aachiwe akamzuru mtume wake, akatabarak kwa mtume. Kwa nini azuiwe? Ni wito wetu kwa Waislamu wasihofu, waitembelee nyumba ya Mwenyezi Mungu na isiachwe, kwa sababu kuiacha nyumba hii ni itapelekea isiangaliwe na itafungua milango kwa maadui wa Uislamu kuweza kufanya zile mbinu zao wakitaka kuondoa huu mshikamano na ule msongamano unaopatikana pale na ule umoja unaopatikana katika siku ya ibada ya Hija. Moja ya usia wa Amirul Mu'minin akiwahusia watoto wake akiwaambia, Allah Allah fi baiti rabbikum, na kuhusieni juu ya nyumba hii ya Mola wenu, nyumba hii ya Mwenyezi Mungu wenu, la tukhluhu ma baqaitum, musiwache peke yake hali ya kuwa muko duniani, musiache peke yake hali ya kuwa mupo huru. Fa innahu in turika lam tunazaru, kwa sababu mtakapoiacha nyumba hii haitoangaliwa. Na sisi kama Waislamu tunahusia tusiache nyumba hii, nyumba hii ni yetu, na tuende tukaitembelee muda wote ambao tutapokuwa tukihitajia. Amiri al-Mu'minin anaendelea na wasia wake akiwahusia watoto wake akiwaambia, wallah Allah fil jihad bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum fi sabilillah, na wahusieni kupigana jihadi, na wahusieni kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi amwalikum, kwanza kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, wa alsinatikum, na ndimi zenu, fi sabilillah, katika njia ya Mungu. Mtu mwenye uwezo kutumia mali yake, mtu mwenye uwezo wa kutumia mali yake atumie, mwenye uwezo wa kutumia nafsi yake aitoe nafsi yake, mwenye uwezo wa kutumia ulimi wake autoe ulimi wake, kwa sababu jihad ni moja ya ibada kubwa ambazo Mwenyezi Mungu moja amali kubwa. Katika khutbatul jihad, Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alisema kuambia masahaba, fa innal jihada babun min abwabillah fatahahu Allah li khassatin awliyaihi, kwamba jihad ni moja katika milango ya mlango wa milango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameifungua khasatan li awliyaihi, kwa wale maauliya, wale watu watukufu. Kwa hiyo jihad ni moja katika mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuwafanyie kazi, kujitolea kwa ajili ya kusimamisha dini kwa jihadi inshallah. Lakini kila kitu kina misingi yake na jihadi vile vile na taratibu zake. Inshallah tutazizungumza katika darasa zetu zinazokuja. Tuishilie hapa, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kuyafuata haya maneno ya viongozi wetu, hususan usia huu wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.